Habari, karibu tena katika darasa letu la leo. Leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kufanya makeup kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Siku hii ya leo mimi makeup yangu nitaita makeup ya Eid. Kama ambavyo unaona, jambo la kwanza nitaanza kwa kuchora eyeshadow yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitaanza kusambaza concealer. Concealer hii itasaidia wakati nakuja kupaka eyeshadow yangu, basi eyeshadow itashika vizuri zaidi. Yeah. Kwa baada ya hapo nitakwenda kuchukua eyeshadow yangu ina rangi 35, nitatumia hii hapa ambayo kama ina nyekundu nyekundu hivi, kama sio, yani nyekundu yake inakuwa imekoa zaidi. Kwa nitaipaka rangi yangu hii. Baada ya hapo nitakwenda kupaka rangi nyingine upande wa nyuma huku. Upande wa juu nitaweka rangi ambayo ni ya njano. Rangi ya njano itasaidia shadow yangu izidi kuonekana. Sehemu nilizokatia jicho langu itaonekana zaidi na zaidi. Nazidi kukuambia kwamba kwa wale wapenzi wa makeup, tunakaribisha sana Farida Makeup Artist. Tunafanya makeup za aina zote, tunapamba maharusi, tunafundisha makeup, so tunakaribisha sana wanafunzi wetu. Pembeni nitaweka rangi ambayo ni dark. Nitatumia dark ya kijani, nitatumia na dark ambayo ni dark blue. Unajua rangi ya kijani kuna rangi nyingine ambayo inakuwa iko dark, inakuwa nyeusi zaidi. Kwa hata weusi wake unakuwa sio weusi wa kutisha. Kwa nitachanganya rangi zangu hizo mbili. Kwa baada hapo nitakuonyesha step gani ambayo inafuata. Lakini nazidi kukusisitiza, kama ndo mara ya kwanza unaniona, hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, utajifunza vitu vingi sana my dear. Karibu sana na tuendelee na darasa letu. Baada hapo nitakwenda kupaka glitters. Glitter hii itasaidia shadow yangu ishike. Wakati naendelea kupaka glitters, nikwambie kwamba kama una swali naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini na nitakujibu vizuri kwa maelezo ya kina zaidi. Lakini pia kwa wale wapenzi wa makeup, tupo Tegeta Tanzania, tunafundisha makeup na malemba. Makeup na malemba utajifunza kwa shilingi 50,000 kwa wiki 3. Lakini ukitaka kozi nzima ambayo utajifunza makeup, malemba, kusuka pamoja na kupamba maharusi, utajifunza kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Na ukilipia tu ada, vifaa ni juu yetu na mafunzo yetu ni ya uhakika. Lakini pia mbali na hapo, kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya makeup, tunauza vifaa vya makeup aina zote na product zetu ni original kabisa. Na kwa wale ambao watahitaji vifaa tunawakaribisha sana. Baada ya kupaka glitters yangu ya maji, nitakwenda kuweka glitters ambayo ni kavu kama hii ambayo unaiona sasa. Ukiangalia jicho hili lingine upande mbele kuna mng'ao fulani hivi, ndio nimetumia ni glitters ambazo ni kavu. Kwa nitaweka glitters zangu kama hivi. Baada hapo nitakuonyesha step ambayo itakayofuata. Yes, kwa baada ya kuweka glitters nitakwenda kupaka eyeliner yangu. Yeah. Baada ya glitters tukapake eyeliner. Hii ni concealer. Concealer itanisaidia kuninyoshea jicho langu in case kama nilikosea wakati napaka eyeshadow, labda kuna sehemu ilizidi, kwa nitanyoosha tu kwa kutumia concealer yangu kama ambavyo hivi unaona, na ni rahisi sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza lakini na wapo mikoani, tuna group la WhatsApp. Kama unahitaji kujiunga na group langu la WhatsApp unalipia shilingi 12,000. Ukishalipia, yani unakuwa member wa kudumu. Kwanza inakufanya unakuwa karibu nami, unazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Hapo natumia wanja wa Lulu kwenda kuchora eyeliner yangu. So lazima utumie eyeliner, unaweza kutumia wanja wako wa Lulu kuchora eyeliner. Alafu kitu ambacho nimenote, jamani, watu wanakosea sana eyeliner. Naomba siku moja niandae somo ambalo litakuwa ni eyeliner kama eyeliner, yani twende tukachore eyeliner na jinsi ya kuchonga jicho kwa wale ambao hawajui kabisa. Yeah. Baada ya hapo nitachora eyeliner yangu upande wa juu. Nitachora kama hivi ambavyo unaona. Sorry, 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 sorry. Nikwambie kwamba wakati unafanya makeup, mimi huwa hata wanafunzi wangu nawaambia, wakati unafanya makeup jamani, hakikisha unapoanza kuchora wanja, Unapochora eyeshadow, unapofikia hatua ya kope, basi mtu ambaye unamfanyia makeup awe tayari amekwisha kubadilika, yani awe tayari amekwisha kupata ule muonekano ambao unawishi aupate. Nikwambie kwamba makeup ni wanja mzuri, makeup ni eyeshadow nzuri, makeup ni jicho lichonge vizuri. Sehemu zingine hizi sio ngumu sana, ni kiasi tu cha kupewa mwongozo, fanya hivi, fanya hivi, lakini katika sehemu ya jicho please make sure una play part hii effectively. Yani hata kama utatumia muda mrefu, bora utumie hata masaa mawili au lisali moja, lakini upate kitu ambacho unatamani kukipata kuliko utumie lisali moja au dakika 0, dakika 10 alafu unapata kitu ambacho hukuwa umewish kupata. Hapa nakwenda kupaka primer. Primer huwa inasaidia makeup inakaa muda mrefu. Mimi leo hii nitatumia primer ya maji, lakini nimekuwa nikionyesha primer za aina tofauti tofauti. Na nitatumia sponge yangu tu kuisambaza primer yangu uso mzima. Baada ya primer nitakwenda kupaka foundation. Foundation ambayo nitatumia kwa siku hii ya leo ni Super Stay Foundation. Ni foundation nzuri zaidi ambayo itakupa muonekano ambao ni mzuri. Na foundation hii ni Super Stay. Kwa wale ambao mtahitaji foundation hizi pia tunauza kwa bei nafuu zaidi. Alafu pia nikwambie nitaanza kusambaza foundation yangu. Wakati naendelea kusambaza foundation yangu nikwambie kwamba kwa wale ambao watahitaji vifaa vya vipodozi, kwa wale wenye saluni tuna package ya shilingi 200,000 ambao unapata makeup za rangi zote. Unapata makeup ya mtu mweupe, mtu mweusi na mtu wa size ya kati. Lakini pia kwa wale makeup artist hivyo hivyo unapata package ambayo ni nzima, yani package ambayo imekamilika. Na hata kama haujui jinsi gani ya kutumia, nitakufundisha hatua kwa hatua jinsi gani ya kutumia. Lakini pia nitakuwa na offer kwa wale ambao watahitaji watakao nunua vifaa hivi ambayo itakuwa ni package ya 200,000. Kwa wale ambao watanunua na wapo Dar es Salaam, basi nitakupa offer ya kuja ofisini kwangu siku 3, nitakufundisha live kabisa kwa vitendo. Yes. Kwa baada ya kublend foundation yangu, nitakwenda kupaka poda. Nitatumia poda mbili, nitatumia poda ya Milan pamoja na poda ya MAC. Nitapaka poda yangu uso mzima. Baada ya poda, nitakwambia ni step gani inafuata. Yeah, it's very simple. Hapa natumia banana powder, nitapaka banana yangu pande ya chini ya mdomo, juu ya chini ya mdomo, not chini ya mdomo, chini ya kidevu, alafu juu ya mdomo na kwenye mashavu kama hivi unavyoona. Kwa baada hapo sasa nitakwenda kutengeneza lipstick yangu. Lipstick hii jamani, hii poda utasambaza vizuri. Kwa baada hapo nitakwenda sasa kwenda ku-apply ile lipstick yangu. Hii ni makeup fixing, inasaidia makeup inakaa muda mrefu kwa wale ambao hawafahamu. Na hii inasaidia makeup isichuje. Watu wengi sana makeup zao zimekuwa zikiwa ni za kuchuja. Nitakwenda kupaka lipstick yangu na nitatumia lipstick ambayo ni dark pamoja na nude. Wakati naendelea kumalizia lipstick, ikiwa ni moja kati ya step ambayo ni za mwisho katika darasa letu hili la leo. Nikwambie kama umeelewa, please naomba uniwekee katika sehemu ya comment. Lakini pia kama ume appreciate naomba uniwekee katika sehemu ya comment. Lakini pia kama una swali naomba uniwekee pia katika sehemu ya comment. Nikwambie kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, tupo Tegeta Tanzania, tupo jijini Dar es Salaam. Namba zangu za simu ni kama ambavyo unaona katika screen hapo. Instagram natumia Farida Makeup Artist, make sure na follow Instagram. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kwa wale ambao watahitaji vipodozi pia tunawakaribisha sana. Kwa wale ambao pia watahitaji kujifunza basi tunawakaribisha sana. Na kwa wale watakaohitaji huduma zetu pia tunawakaribisha sana. Karibuni sana Farida Makeup Artist kwa huduma bora. Na pia nazidi kusisitiza usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Asante na kwa heri, tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.